Pale pa mlima panafika sehemu tuanze kuomba kwenye magoti, para pacha maombi, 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 maombi. Jamaa, muda ambao tumekaa kwenye magoti, ngoja nisimame kwanza. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Mzungu anaangalia, jamaa amesimama. Wanaomba muda wa masaa 4 kwenye magoti, yeye ameshatoka kama dakika 40 hivi, ameshindwa. Tatizo ni nini? Hajui kukaza misuli, kukaza fikra. Nimehifadhi majina yao wote wawili kwa sababu nikiyasema watu wengi hao watawajua. Sasa wakaendelea kufika saa 6, mishonari akamwambia, siwezi kuomba na wewe, uko mdhaifu sana kwa kuomba. Mungu hawezi kujibu watu kama hao. Tunapoombea hitaji, unakaa kwenye magoti mpaka usikie jasho linapanda kwenye magoti. Mungu anaangalia kujitesa kwako. Mungu hasikii maneno maneno ovyo ovyo hivi. Unaisumbua bure tu. Mimi nikikaa kuomba nakaa siku nzima. Sasa wewe unaanza kutoka, sasa unaanza kutembea tembea, unaenda wapi? Kwa hiyo tatizo ni hilo. Na hiyo tatizo iko kwa watu wengi, sio wale tu. Hata hapa tulipo. Tukae kwenye magoti dakika 15, utaona waliokuwa hivi wanaanza hivi. Na wanaweka na vitenge vyao na kulala, wanalala. Sasa ukilala usingizi unakuja. Sasa usingizi ukija, huyu anashindwa kukuamsha, anajua kwamba uko kwenye maono. Utakapoamka anakwambia tuambie ulichokiona. Niliona lakini sikukijua vizuri, ngoja ngoja. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Wewe sema tu kwamba ulikuwa ni usingizi. Siku nyingine tulikuwa kwenye maombi, tunaomba, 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 mtu mmoja akalala. Akalala, akalala kabisa, akatikiswa na mwingine. Lakini baada ya dakika kama 40 hivi kuona ngota zinaanza. Ambaye yuko kwenye maombi atatoa ngota hivi. Mwamsheni hapo afanye kitu, anatusumbua bure. Kwa hiyo bidii binasababishwa na kukaza msuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ka usingizi kanakuja, anasema silali mpaka nipate majibu. Ngoja nipate maji ninawe na kuja tena kuingia kwenye magoti. Na Mungu anaangalia unavyosumbuka, anasema mwanangu anasumbuka kwa tatizo hili. Ngoja tushughulikie haraka. Sasa wewe unajihurumia. Niliwahi kuona Nakuru, Kenya, Afrika, kipindi ambapo naitwa kwenda kufundisha kule, nilikuwa naona kulikuwa watu wakati wa maombi walikuwa wanaitwa Jesus Army. Wakati wa maombi wanachukua mchanga ule mkubwa mkubwa, anaweka mahala ambapo atapiga magoti. Anasema huu ni wakati wa kutesa mwili ili Mungu afikie kunitendea. Anapiga magoti kwenye mchanga. Lakini wewe unapiga magoti mahala hapa ambapo kuna kapeti, dakika 10 tu umechoka na msimamizi bado mbona amekawia? Angeleta angalau hata kawimbo tusimame. Mungu anataka aone bidii zako, kwa sababu bidii zinaonyesha kujituma uliko nako moyoni, na bidii zinaletwa na ile kukaza fikra. Ni kama vile wanajeshi. Wanajeshi wanapoingia vitani, wanajeshi sio kama Wakongo, hapana. Kongo hakuna wanajeshi, wale ni manduki. Manduki ni wanajeshi wa kukodiwa, hana huruma na nchi. Lakini wanajeshi kama vile wa Tanzania, wa Kenya, ambao wamefundishwa sheria za nchi na politics ya nchi na wanapenda nchi yao, ndugu yangu, wakiingia vitani kupambana na adui, wanasema hapa kijulikane, kama ni kufa nife, mimi ni mali ya nchi hii, sitaki raia wangu waumie. Ndivyo walivyo manabii. Wakienda mbele za Mungu wanasema sisi tunaomba hawa ndugu zangu wapone, kama ni kufia hapa tufe, lakini Mungu alete majibu mazuri kwa ndugu zangu. Unasukuma bidii sasa kuomba Mungu jibu, Mungu jibu, nataka ujibu. Kama ni kupumzika unapumzika tena, unaanza. Kama ni kupumzika kidogo unapumzika kidogo tena tena, unaanza.
Kitakachosababisha ufanye hivyo ni ile kukaza misuli ya fikra. Kwa hiyo cha kwanza nimesema ni imani, cha pili kukaza fikra, cha tatu kutia ufahamu wako pamoja. Katika maombi ya hiari kuna step katika ulimwengu wa roho. Step zilizomo, vita vya ulimwengu wa roho zina maeneo mawili. Eneo la kwanza la vita ni kwenye ufahamu. Unaweza kuwa uko kwenye magoti unaomba, Baba Mungu, tunaomba saidia hiki na hiki, lakini mdomo unasema Baba Mungu saidia, lakini moyoni mawazo yanakuja, mimi sijui watoto hivi niliwaachia chakula, sijui niliacha chakula. Na kuna wakati hayo mawazo yanakujia, na hayo mawazo yakaanza kukujia, maombi hayaendi straight, maombi hayaendi, maombi yanaanza kuzunguka pale ulipo tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umerudisha maombi kutokana na mawazo yaliyo ndani. Licha ya kwamba mdomo unasema Baba Mungu saidia hili jambo, lakini kwa sababu bado unafikiria hivi nyumbani nimeacha chakula cha kutosha, kitatosha wale watoto, ile deni ya mashamba ile, mashamba atanionaje akisikia kwamba niko kwenye mfungo na mimi sijalipa deni yake? Mungu nisaidie. Lakini Mungu ninaomba nisaidie, na moyo unasema ile deni ya mashamba. Yale maombi hayaendi, hayaendi kwa sababu motere ni moyo wa kupushi maombi. Mdomo unaongea tu, kwa sababu kuna mambo mengine, maombi mengine hauwezi kutamka kwa mdomo, unaomba kimoyomoyo na yanaenda. Hiyo tuko pamoja eh? Kwa hiyo sasa maombi ya hiari huwa yana mzunguko mrefu, na kwa sababu yana mzunguko mrefu katika ulimwengu wa roho, yanatakiwa kuomba kwa bidii, yanatakiwa kuomba kwa bidii kwa sababu mzunguko wake ni mrefu. Sasa tunakuja kuona unatia ufahamu pamoja, yani mawazo yanakujia, fulani ana tatizo hili, watoto hivi, hayo mawazo unaanza kusema Mungu nisaidie kuondoa ya mawazo. Unaanza kukusanya mawazo yako yaelekee yale maneno ambayo unaomba na yaelekee kiti cha rehema. Wakati ambapo unaweka mawazo kwa pamoja kwenye ufahamu wa kile ambacho unamwambia Mungu, sasa ni hapo sasa ambapo kuna lile swali ambalo ndugu Amimu ameuliza. Kuna mtu anaweza kuanza maombi kwa sauti ndogo, kwa sauti ndogo ya kawaida tu, anaomba, anaomba. Sasa wakati ambapo maombi yake yanaanza kwenda, yanaingia kwenye ulimwengu wa roho, yanaanza kukutana na mawimbi ya neema. Yale maombi yakianza kukutana na mawimbi ya neema, yale mawimbi ya neema yanasababisha wewe kupandisha sauti bila wewe kujua. Na hapo kama wewe bado ni mchanga katika kuomba, unaweza kunena kwa lugha, kwa sababu mawimbi ya neema yakija yanasisimua roho yako. Unaweza kufanya sasa usiendelee na kufanya kwa sababu haujaona chochote, kwa sababu watu watakuuliza umeona nini, umeambiwa nini? Hata ni kama nilionaona kama kaupepo kazuri sana. Sasa hakuna ujumbe wowote. Kwa hiyo wewe usiendelee, unaweza kufanya kama mara mbili na unasema asante Bwana, na tena unaendeleza maombi, kwa sababu inatakiwa maombi yatoke kwenye pepo za neema yaende kwenye kiti cha enzi. Na wakati ambapo maombi yamefika kwenye kiti cha neema, kiti cha enzi, kiti cha enzi kimezungukwa kule mbele kuna taa saba ambazo zinawakilisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana Roho Mtakatifu ana vitu ambavyo anavileta duniani kwenye mioyo yetu kutokana na mawasiliano ya alionayo ya moja kwa moja na Baba Mungu kwenye kiti cha enzi. Sasa maombi yakifika pale, Roho Mtakatifu anayachukua, anayaleta kwa Baba. Tuko tunaelewana? Anayaleta kwa Baba. Ndio maana utakuja kuona kwenye pamphlet, kwenye silabasi tumesema sehemu moja kuhusu ushirika na Roho Mtakatifu, na nitagusia hilo jambo. Lakini hapa niseme kitu kingine. Tuko tunazungumzia kinachosaidia, kinachotakiwa ili bidii, juhudi iwepo. Kitu cha nne ni kutojali nafsi yako ajili ya Bwana. Unaomba kwa bidii bila kujali nafsi yako. Nataka Bwana atende hili, kwa sababu asipotenda mimi nitaangamia, nitapata shida.
Jamaa yangu itapata shida, nchi yangu itapata shida. Na hiyo ndiyo siri ya adui zetu ambao tunapigana nao. Wakienda kuomba huwa wanataka kufia kule, na wao wana akili kama paka kusoma vitabu vya Agano la Kale sana na kufundishana maana zilizo ndani ya vile vitabu. Nasema kitu ambacho mimi niliona macho yangu na masikio yangu yakasikia. Na hivyo unapoenda kwenye maombi, nenda mwambie Mungu, kama nichukua hapa nichukue, lakini ninachokitaka ndugu zangu wapone, kwa sababu mimi ndiye mwakilishi wao. Si unaitwa wewe ni kuhani? Kuhani ni mwakilishi anaye kuja mbele za Mungu kutetea watu wake. Nabii ni mwakilishi wa Mungu kwa watu wake. Kuhani ni mwakilishi wa Mungu kwa watu wake. Sijui kama mnanielewa utofauti uliopo. Nabii analeta neno ambalo Mungu amemwambia kwa watu wake. Lakini kuhani anaangalia watu wake wana tatizo gani, anachukua yale matatizo analeta kwa Mungu.
Kuhani anatumia macho.
Ha?
Kuhani anatumia macho, akiona njoo anabeba.
Kwa hiyo ya na masikio anaona na kusikia, ndio anachukua na beba. Unaona? Sasa tunatakiwa sana kukaza hiyo sehemu ya nini? Ya bidii. Ya bidii. Tukikutana kwenye ibada za maombi, hatuombi kama vile ambavyo tunaomba kwenye ibada kama kanisani. Hapana. Watu wanapiga magoti dakika 15 hitaji limekwisha. Hapana, hapana, hapana. Ni kosa, kosa, kosa kubwa sana. Ni kosa. Utaona hapo mbeleni tutakakokwenda. Tumeponda muda mwingi sana, kuna mambo mengi yatabaki. Ni kosa kubwa sana. Unatakiwa uombe ufulilize kabisa. Ufulilize. Ngoja niseme kitu kingine kutokana na haya maombi. Niseme kitu kingine. Kwa hiyo, kwa nini uombe kwa bidii? Natoa majibu. Jibu la kwanza, bidii husukuma maombi hadi kwenye kiti cha rehema. Bidii husukuma maombi hadi kwenye kiti cha rehema. Kwa sababu hapo mbeleni kuna vita katika ulimwengu wa roho. Na kama wewe hauna bidii kusukuma maombi, maombi hayaendi, yanaishia hewani, hayaendi. Kuna vita, na wale waliona pamphlet wanaona kuna vita katika ulimwengu wa roho. Na vita vinaanza ndani ya ufahamu wako wewe. Mnaweza kuwa vita. Kuna wakati ambapo unaanza maombi tu, mtoto anaanza mama, mama, mama. Tatizo hili limeanza kuingia. Ni nini? Shabani ananifuata. Shabani anakufuata tu mpaka unakuja kunivuruga namna hii. Nenda huko. Tena mbona nakwambia usifanye hasira, usifanye hasira, hasira ni dhambi. Tena baba nisamehe. Nimefanya kwa hasira. Mtoto wangu nisamehe. Mtoto anaona kwa sababu umemwomba msamaha, tena anakuja tena tena. Wewe si umemwomba msamaha. Sasa ufanye nini sasa? Amekukosea, kukaribia mbona nakwambia umekosea, unaenda kumwomba radhi, msamaha, tena anakuja tena kukosea mara ya pili. Unaona kama atakuchanganya. Na hiyo muda shetani anasema yes, naendelea kupoteza muda wake huyu jamaa. Muda ndio shetani anawinda tu apoteze muda wako. Ufike masaa ya kusema nimechoka, ngoja niende nyumbani. Sasa maombi yanabaki hewani. Kwenye kiti cha rehema hayaendi. Sijui kama tuko tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bidii husukuma maombi kwenye kiti cha rehema. La pili, bidii husababisha mzunguko wa maombi uwe mkubwa dhidi ya tatizo lililopo. Tena uwe na wingo pana katika ulimwengu wa roho. Ukilinganisha na Esther. Tatizo lilimpata Israeli walipokuwa Umedi na Uajemi. Kuna baki siku chache tangazo litangazwe, mfalme alishasaini kwamba Israeli wote wauawe. Mfalme alishasaini. Inabaki tu mezani atangaze kwamba tarehe 13, sijui kama ilikuwa na 13 kama ngapi nimesahau, wauawe hawa. Mordekai ambaye alijua siri akaenda haraka sana kwa Esther. Esther, tuna shida. Nenda mbele za mfalme haraka. Esther akaanza kujichunguza. Kipindi hiki mfalme huwa na nyumba mbili. Kipindi hiki halali kwangu, yuko kwenye nyumba ya kupumzika.
Na sheria za hapa ikulu ni kwamba akiwa kwenye nyumba ya kupumzika hapafiki mtu, atakayefika kule anakatwa kichwa. Niende kule. Huyu mzee Mordekai ananitakia wema au nini? Esther akaanza kumzungusha Mordekai. Esther akaanza kumzungusha Mordekai. Mordekai akamwambia, ujue kuna sababu ya Mungu kukuweka hapo, na kama hautatimiza hili, ujue sisi tutapona kwa njia nyingine, lakini wewe utapata shida. Hivi tunaelewana eh? Yale maneno yakamwingia Esther, kwa sababu Mordekai ndiye aliyemlea Esther baada ya kifo cha babaye. Esther akasema, basi nenda uambie Israeli wote wafunge kwa muda wa siku ngapi? 3. Na baada ya hayo huo mfungo nitaenda kwa mfalme kinyume na
Sheria.
kwa sababu walifululiza maombi ya bidii ya bidii, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Maombi ya kupindua nchi hayaombwi siku moja, kwa sababu mzunguko wa nchi katika ulimwengu wa roho, maombi ya siku moja hayawezi kuzunguka na kubana ile nchi, kwa sababu inatakiwa kama unaomba, tuseme kwa mfano hili ndilo tatizo hili, maombi yako yanatakiwa yafunike hili tatizo. Wakati ambapo Mungu anaangalia tatizo, anaona, haoni tatizo, anaona maombi. Sijui kama unanielewa. Mungu anapoangalia, malaika wanapoangalia, wanaona, hawaoni tatizo, wanaona maombi, wanasema never, tunatakiwa haya maombi yafanye kazi. Inatakiwa haya maombi yafanye kazi, hilo tatizo liondoke. Kwa hiyo maombi yanatakiwa hapa ya bidii, kwa sababu yana mzunguko mkubwa ya kwenda kuzunguka lile tatizo katika ulimwengu wa roho, na yamefanya wigo. Wigo ni upango, fence. Yamefanya fence kubwa, na kwa sababu wewe unaomba kwa bidii, unapewa kitu na Roho Mtakatifu anakuletea kitu cha kuomba, cha kutaka kuomba kila mara. Kutaka kuomba hata kama ulikuwa unakula, najisikia niombe. Kwa nini? Kwa sababu umezoea kuweka bidii katika maombi. Sasa Roho Mtakatifu anakupa shauku kila mara ya kuomba, ili kwamba yale maombi ya shauku Roho anayokupa yale yaende kusaidia zile bidii kukamilisha, kujaza kitu fulani katika ulimwengu wa roho. Na nitakuonyesha hicho kitu. Jambo lingine, bidii husababisha kitasa cha maombi cha majibu kujaa. Mbinguni, tukienda katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8, mbinguni kuna wazee wanaohusika na maombi yetu, na wao wamesimama kila mtu na bakuli mkononi. Sasa wewe unapoomba, maombi yako yanaingia kwenye ile bakuli. Kuna aina mbili. Maombi yanaingia kwenye ile bakuli. Lile bakuli likijaa lile, wanatupa duniani majibu ya kile ambacho ulikuwa unataka kifanyike. Kinafanyika, kinatendeka duniani. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni hii ya maombi kuwa na mzingo, yani kuzunguka lile tatizo unaloliombea. Maombi yakiwa marefu yanazunguka lile tatizo, Mungu anaondoa tatizo. Haitakiwi kuwepo. Sheria ya mbinguni inakataa tatizo liendelee kuwepo na tayari limeshazungukwa na maombi. Linatakiwa liondolewe. Kwa sababu maombi yanawakilisha, yanabeba, yana represent juhudi zako katika ulimwengu wa roho. Yanabeba vitu vingi, vitu vingi sana. Maombi. Unaona? Soma kwanza hilo andiko usikie, Ufunuo 5:8. Nieleze hilo andiko. Ufunuo 8:5.
8:5.
Yeah. Au Ufunuo 5:8 baba msamani.
Okay, tunasoma kwa jina la Yesu. Hata alipokitwaa kile kitabu,
Ngoja, ngoja.
Ufunuo 8.
Ufunuo 5:8.
Ufunuo 5:8.
Ndiyo.
Hata alipokitwaa kile kitabu,
Hata alipokitoa kile kitabu,
hao wenye uhai wane na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi
wanaanguka mbele za Yesu Kristo. Kila mmoja wao ana kinubi
na vitasa vya dhahabu
na kitasa cha dhahabu, bakuli ya dhahabu ambacho kimejaa
vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
Na manukato hayo ni maombi ya wanani?
Ya watakatifu.
Ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na hivyo anapiga ile gwita na kitasa kiko hapa, anashangilia kwa maombi yako. Kwa hiyo kitasa kile, bakuli ile ikijaa, anapewa ruhusa mwaga duniani mambo ambayo mtu anataka yafanyike. Sasa ili hicho kitasa hizo bakuli ijae, inatakiwa maombi yawe ya mfululizo, maombi yawe ya bidii, yawe ya kuendelea kabisa, yawe ya kuendelea kabisa. Ndio maana tunapokutana kwamba tunakuja waombaji kuomba, hatutakiwa kuwa wazembe wa kupenda kulala. Hapana, hatutakiwa, hatuwezi kuwa na waombaji wazembe wa kupenda usingizi. Hapana. Wanajeshi wakipenda usingizi wanapigwa vitani. Usingizi ni mbaya kwa mwanajeshi, na mwombaji ni mwanajeshi, hatakiwi kulala kila mara, hatakiwi kulala kila mara. Tulifanya maombi mwaka jana, tukaweka viti, mkasema viti sio vizuri, tunatakiwa tuko tunakaa kwenye mlango. Kuweka milango ni kulala. Sasa kizuri ni kipi? Tutafanya maombi mengine mwaka kesho, watu wote wima kuanza asubuhi mpaka jioni, kwa sababu wao wanafanya kazi kwenye makampuni, wataweza. Mtaweza? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana aturumie. Kwa hiyo ninachosema hapa, ninawatia moyo ya kwamba muombaji hatakiwi kupenda usingizi, kwa sababu kuna wakati unaamshwa usiku, amka, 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 nenda sehemu fulani, ende kuomba haraka. Na unaamka unaenda unaponya maelfu ya watu kwa maombi yale. Kama kulikuwa na tatizo ambalo litaka kutokea kwa maombi yale tu, tatizo lile linazibwa, halitokei. Unaokoa watu wengi. Sasa wewe unasema usingizi, na usingizi huwa ni mtamu sana. Usingizi unatakiwa utupe kwa sababu ya Bwana. Wewe ni mwanajeshi, wewe ni mlinzi kwa ajili ya watu wa taifa lako. Usipende usingizi sana. Kwa hiyo maombi yenye bidii ya bidii ni maombi ya kishujaa ya kujitosa, yaani liwalo na liwe. Mimi nimekuja mbele za Bwana Mungu, liwalo na liwe, sitoki hapa mpaka kitu kieleweki. Naomba ufanye, ufanye. Alafu kuna hizo tabaka za maombi, kuna maombi ya kufunga na kuna maombi ya kawaida ambayo sio ya kufunga. Maombi ya kufunga ni maombi ambayo yanamaanisha ya kwamba wewe haujali mwili wako kwa sababu ya tatizo ambalo limekukumba. Unaenda mbele za Mungu bila kujali mwili mpaka tatizo lile liondoke. Unaambia mwili sikujali mpaka nione nimejibiwa. Waulize watasa ambao hawazai, wakiambiwa kwamba ufanye mfungo wa siku 2, anasema hata 3 nitafanya.
Wiki mzee.
Wiki eh? Asante sana. Kwa hiyo anakaa kutafuta uso wa Mungu mpaka ahakikishe amepata jibu. Naam. Kwa hiyo liwalo liwe mpaka nione jibu. Hivyo mahitaji ya kuponya nchi, majibu yake mara nyingi huwa yamefungwa chini ya sheria inayosimamia nyakati. Kwa hiyo maombi yanatakiwa yawe ya bidii, kwa sababu kuna mahitaji fulani ambayo unaombea nchi wewe, ambayo majibu yake yamefungwa chini ya kifungo kinachoitwa nyakati. Mungu anaangalia kitu unachoombea, ili hitaji ambalo ananiombea kuhusu hii nchi litafanyika mpaka nyakati zipite nyakati fulani. Utaniuliza swali, imekuweje? Nakupa mfano. Danieli wako Babeli anaombea taifa lake. Mungu, nilisoma kitabu cha mwalimu wangu Yeremia nabii, kinaniambia kwamba miaka 70 tutarudi. Mbona hatujarudi na miaka 70 imetimia? Mungu, kuna nini? Niambie. Ameenda mbele za Mungu muda gani? Alifanya muda gani? Wiki hizi 2 yuko mbele za Mungu siku 21. Anaomba, anaomba, anaomba. Mungu akaja kumwambia Danieli, unapata majibu, lakini ngoja nikupe akili upate kuelewa majibu. Muda wa watu wako umeamuriwa, lakini kuna nyakati, nyakati za majuma 70. Majuma 4 yakipita, kundi fulani litaondoka. Majuma 62 mengine yanapita, kundi fulani linaondoka. Kuna baki huu juma moja. Hilo moja linafungwa ili kukomesha dhambi za watu wako na mpaka Masia aje. Hilo wiki linafungwa. Kwa hiyo kuna majibu mengine yanafungwa kwenye kifungo cha nyakati. Lakini kama wewe utafululiza, Mungu atajibu. Ukifululiza anakuja kukwambia, "Eh Bwana, hili hitaji liko hivi, liko hivi." Kwa sababu Mungu anaona kwamba mzigo wa maombi yako, yani mzunguko wa maombi umeshazidi tatizo lile. Mungu anaona hapa inabidi huyu jamaa ajibiwe tu. Tumuonyeshe kuhusu hiyo wakati. Sasa maombi unaweza kuandika ili asikuwa nimeliandika kwenye pamphlet yako. Bidii inatuwezesha tudumu katika maombi. Bidii inatuwezesha tudumu katika maombi. Na tukidumu katika maombi, tukiingia katika ulimwengu wa roho, viumbe vyote vya ulimwengu wa roho vinatuachia. Ndo hapo ukiomba kidogo unajibiwa, kwa sababu maombi yako yana mzunguko mrefu katika ulimwengu wa roho. Ukiomba kidogo tu ni kama vile ambavyo umepiga contact, majibu yanakuja. Na ndio maana unaona manabii, waombaji wale ambao wanatembea wanaenda kufanya miujiza, wale hawafanyi miujiza eti kwa sababu ni warefu, ni wapana, wakoje. Wana siri kubwa. Ya kwanza, maombi ya muda mrefu. Maombi ya muda mrefu. Mimi nilipata uvivu. Kuna wakati ambapo nilipofundishwa haya mambo, nikaitwa Bujumbura, nikafanya maombi. Maombi kabisa. Nikaenda. Nilipoanza kufundisha siku moja nikaonyeshwa yule ana ukimwi na nataka umuombee. Nikaanza kubishana na Mungu, nipe alama. Mungu akasema kwamba nitakupa alama. Niko nafundisha ibada la asubuhi, nikasikia harufu ya vidonge. Niko ninafundisha, ile harufu ya vidonge ikanithibitishia kwamba dispensary ya mbinguni hapa imefunguliwa, na hiyo nimekubaliwa, huyu mtu atapata uponyaji. Nikamwambia, mama unaitwa nani? Akasema jina lake. Simama uje hapa, una tatizo. Mama akaanza kulia. Kule kulia kwake kukanithibitishia kwamba amekubali, nafsi yake imekubali ana tatizo na tatizo lake limeonekana, litapata jibu. Akaja, akafika pale, binti yake na yeye akaja. Alipoona mamaka amekuja, binti yake naye akamfuata. Nikasema tunaomba na tatizo lako linakwisha, kesho nenda upimwe hospitali, majibu naletea mchungaji. Tukaomba, tukamaliza, nenda kae chini. Nikaenda na mafundisho. Baadaye, baada ya siku mbili, mchungaji akaniita nyumbani. Eh bwana, hautoki hapa, tutakuwa pa eneo la kukaa. Nikasema hapana, mimi sikai Burundi. Wengi wetu tungali tunahangaika kufanya kazi kwenye makampuni kuanza asubuhi mpaka jioni, kwa sababu hatuna viwango virefu vya kuomba. Tukianza maombi ya kugusa mbingu, wengi wetu watapokea karama za miujiza, na watakapokuwa wanatembea tu kwa wenyeji wanafanya muujiza, unaambiwa kwamba kwa huu muujiza hauwezi kufanya kazi, mimi nitakuwa nakulisha wewe, ukae hivyo hivyo tu kutuombea. Lakini mpaka ufikie hapo umesota, umepita wewe kwenye maombi, umesota. Kwa sababu kuna karama ambazo zinakuja kulingana na karama ulionayo. Kuna karama ambazo unapewa na Mungu kama zawadi ya bidii za maombi ulionayo. Na hizi karama, hizi miujiza hizi zinatofautiana katika utendaji pia. Yule wa karama yule, hata kama amefanya dhambi, anaweza kuja hapa akafanya mahubiri, akahubiri na akagusa watu na watu wakapona. Kwa sababu karama haina majuto, lakini atapata shoti mbele za Bwana. Sijui kama unanielewa. Na hivyo manabii wengi wanajaribu wanapoona kwamba Bwana, hata kama ninakosea bwana, nikiingia kwenye huduma mambo ya Mungu yanaonekana, haleluya. Lakini kuna shida ambayo itatokea. Hizo zinaitwa ni huduma daraja. Huduma daraja ni huduma ambayo unafanyia watu wanapona, lakini wewe utapotea. Kwa sababu daraja huwa inasaidia kuvusha magari, lakini huwa haiendi na gari, inabaki pale pale. Kataa huduma daraja. Lakini Haya mambo ukiyaelewa na amini yatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kesho tutazungumzia maombi ya ushirika na Roho Mtakatifu. Tumezungumzia maombi ya bidii. Tunatakiwa tunapoomba tuombe kwa bidii. Tuache tumesoma maandiko. Tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume. Nataka niache. Nikate. Matendo ya Mitume sura ya 12 1 hadi 5. Soma kwa haraka babangu. Matendo ya Mitume. Ile andiko sikuwa nimeandika, unaweza kuandika kwenye karatasi, maana sikuwa nimeandika huko. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 5. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi 5.
Ndio.
Panapo majira yale yale.
Panapo majira yale yale, kwa sababu hapo niende ninaeleza. Herode Antipas aliona ili nifunge mipango ya Injili, mipango ya kanisa, natakiwa nifunge hawa viongozi na niwaue, kwa sababu nikifunga viongozi na kuwaua hawa.